Lakini pia wengine wameona kupitia uwanjani moja kwa moja ambao walibahatika kufika pale. Ila maswali mengi yamekuwa katika mkwaju wa penalty ambao Yanga wameupata. Hapa ndo kila mmoja ametengeneza hoja tofauti tofauti. Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, kwa namna ambavyo tumetazama mchezo ule dakika 90, penalty ambayo Yanga waliipata imekuwa na hali fulani ya sintofahamu. Wewe umeitazamaje? Umeona nini katika penalty ile? Kuna uhalali?
Ya haramu.
Kwa nini?
Yes, kwa marekebisho ya sheria ambayo ilifanyika mwaka 2017 kuelekea World Cup ya mwaka 2018 inasema mpira endapo utatoka kwenye mwili wako wewe mchezaji ambaye ndio unaucheza ule mpira ukaenda ukagusa mkono, sio foul.
Ndio.
Yaani wewe Francis Muhando unataka kuokoa mpira kwa kichwa, ukaupiga kichwa alafu ule mpira ukaenda ukagusa na mkono baada ya kupigwa kwa kichwa, sio foul. Unataka kuokoa, unaupiga kwa mguu alafu ukishaupiga ukaja ukagonga mkononi, sio foul. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kama mwamuzi Rafael Ikambi aliamua kwamba iwe penalty kwa sababu mpira ulichezwa kwa mkono, alipotea kwamba ile haikufaa kuwa penalty kwa sababu tayari mpira ulikuwa umetoka kwenye mguu wa mchezaji alafu ukaenda ukagusa mkono.
Ikambi.
Kwa hiyo haikupaswa kuwa penalty.
Na kukuongezea kitu kingine Jemedari, kwenye amendment hiyo hiyo yalifanyika maamuzi pia kwamba unaweza ukagusishwa na mchezaji mwingine, lakini kama kuna ukaribu katika mazingira ambayo ule mkono wewe huwezi kuupeleka sehemu nyingine yoyote kwa uharaka, nayo mwamuzi hapaswi kutoa penalty, kwa sababu katika hali ya kawaida unaangalia na dhamira na yani kwamba mtu amepataje faida, kwamba hili lingeweza kuwa goli kama isingelikuwa mkono wake. Lakini kuna mazingira mengine wewe yani mpira umetoka kwenye kiungo kimoja, labda kwenye goti, alafu unakuja kwenye mkono, there's no way kulikuwa na dhamira ya kuzuia kitu chochote, lakini pia hapo kulikuwa hakuna shambulizi ambalo unaweza ukasema wewe umepata advantage ya kulizuia kwa mkono wako.
Jemedali, umetoka kuzungumza hizo kanuni zimefanywa marekebisho mwaka 2017, hivi ninavyozungumza mwaka 2022. Unadhani pale kilichomfanya mwamuzi asione kuitafsiri sheria jinsi ilivyokuwa inataka mpaka kufikia hatua hii ilikuwa ni nini? Alikuwa mbali ama msaidizi wake pia alishindwa kumsaidia katika hilo?
Kwanza kuhitajika msaada. Hau yani msaada wa nini? Kwa sababu kwa nini mwamuzi amepiga filimbi? Amepiga filimbi kwa sababu kaona mpira umegusa mkono. Anataka kusaidiwa nini sasa?
Na moja kwa moja kaweka kadi.
Anachotaka kusaidiwa ni nini? Amepiga filimbi, mpira umegusa mkono na akaonyesha ishara ya penalty, kwa sababu baada ya ule mpira kuwa umetoka kwenye eneo ambalo lilikuwa na zogo ukadunda mara ya kwanza, na mwamuzi anamwangalia tu mchezaji. Mchezaji anaamua sasa kuuokoa, anaosha ile kimjini, anapiga, unagonga mkononi. Mwamuzi msaidizi naye anaona tukio, lakini mwamuzi msaidizi huenda ikawa alikuwa anajua kwamba kwa kuugusa kwa mkono baada ya kuupiga kutoka kwenye mguu sio penalty. Kwa hiyo nakusaidia nini? Maana yake nakuacha ufanye maamuzi yako. Anatoka kwenye maamuzi, anakuja anasimama, anasema ni penalty. Maana yake mwamuzi kwanza hakupaswa kusaidiwa kitu chochote. Hakukuwa na kitu ambacho kinafanya asaidiwe. Yaani ni nini asaidiwe? Na nilikuwa nazungumza hapa mwaka 2021, mwaka jana, Januari Julai 24. The same mwamuzi alitoa penalty mbili kuipa Coastal Union. Za ovyo kabisa. Ovyo. Maana yake unajua kama tunaweka records za wachezaji, tuweke records na hawa vijana. Mwaka jana Julai 24, mechi ya Coast na Pamba, I think ilikuwa ni FA kama hii. Mwamuzi ameipa, yes, ilikuwa ni FA. Mwamuzi anaipa Coast penalty mbili za ovyo.
Coastal.
The same mwamuzi jana, wala sikujua anachotaka kukiamua ni nini. Yes. Ilikuwa playoff eh? Yes, baada ya mechi ya kwanza kuchezwa kule wakasafiri kwa ndege. Kenda kuipa penalty za ovyo tu, ambao maamuzi yake Coast wakabaki kwenye ligi kuu, sio? Jana anafanya maamuzi ambayo unajiuliza mwamuzi was he serious kwamba alikuona hivi? Unajiuliza amendments ya mwaka 2017 mpaka leo miaka mitano, sio? Mwamuzi wa ligi kuu hajui hiyo kitu.
Hajui.
Yaani tunakuwaje na mwamuzi wa ligi kuu wa namna hiyo?
Na
Maana yake ni kwamba anajua. Kitu kingine ambacho kilikuwa kina shida pale, upigaji wa penalty. Ni process ambayo imezungumzwa kwenye kanuni.
Kwenye hiyo penalty kabla, I mean kama hujaenda huko mbele zaidi, Jemedari, What if mwamuzi angetoa mkwaju wa penalty? I mean corner.
Yes, kona. Ni kona.
Si ndio?
Ndio, ni kona tu. Ni kama vile ambavyo wewe umeokoa, unataka kuupiga mbele alafu mpira umetoka nje kwenye umetokea na goal line, goal line ya goal lako, inabaki kuwa kona kama zilivyo kona zingine.
Ingeeleweka. Nyingine.
Hata vile ameupiga ukagonga mkononi ukaenda nje, ingekuwa ni kona.
Kona.
Sio?
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba mwamuzi amesababisha sintofahamu ambayo wala haina sababu yoyote. Saa zingine mnaenda we mambo yako ya mwenyewe ya mtu mmoja anapelekea taasisi inayokuhudumia na nini kuingia kwenye mzozo, kuingia kwenye midomo ya watu bila sababu yoyote, of which wala haikupaswa kuwa namna hiyo.
Tuangalie performance ya Geita. Unajua watu wengi inawezekana waliwapa nafasi Young Africans kuweza kupata matokeo mapema sana au kumaliza mchezo mapema, lakini Geita tumeona kwamba wameonyesha mchezo mzuri mpaka dakika 90 na hata kwenye mikwaju ya penalty pia namna ambavyo walikuwa wanapiga wamekuja kuharibu mwishoni tu, lakini walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Nadhani Geita ndio timu ambayo imesumbua Young Africans hata katika mechi za NBC Premier League. So walikuja wakiwa wanajua, walikuwa na mpango mkakati, walijua nini cha kufanya. Bahati mbaya sana pia Young Africans walikuwa na bashi ya majeruhi, walikuwa nao ya kutosha tu. Na hata the way walivyokuwa wanacheza, walicheza wakiwa na tahadhari pia kubwa sana. Lakini mwisho wa siku kunaonekana kama kuna priorities ambazo ziko kwenye timu zote mbili. Nadhani pia Young Africans walikuwa na priorities za kuhakikisha kwamba wanacheza kwa utaratibu, kuhakikisha kwamba hawapotezi nafasi ya kuweza kuongeza majeraha, lakini pia kukosa nafasi ya kucheza katika fainali ya kombe la FA. Sasa ukiangalia the way approaching ya game ya mwalimu Fred Felix Minziro ilikuwa ni kwanza tukae katika eneo letu, alafu baada ya hapo tuanze kutoka taratibu, na walifanikiwa. Walijaribu kuweza kuicontain Young Africans kwanza mapema katika eneo lao, wakakaa, hawakuwa na papara ya kuweza kutoka. Alafu kadri muda ambavyo ulivyokuwa unakwenda walikuwa na gain sasa ile momentum, tunaweza, ngoja tuende, kumbe bado tunaendelea kuweza, tunaweza, tunaweza. So na mentality kwamba kumbe tunaweza, tunaweza, tunaweza. Na haya ambayo yanatokea upande wa pili Young Africans kwamba walikuwa na bashi ya majeruhi muda kiasi kikubwa, kwa sababu hata kuna baadhi ya wachezaji wanasemekana wamecheza wakiwa na wamepigwa masindano na nini kwenye hali kama hiyo. Sasa bado walikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kitu, na it was lucky kwao, kwa sababu nadhani hata bao lilofunga lilikuwa ni zuri sana. Ilikuwa ni moja kati ya, sijui nitumie neno counter attack, ilikuwa ambayo ya kutoka, kwa sababu nadhani walikuwa wametoka kushambuliwa wa kwenda kujibu, alafu move yao ilikuwa nzuri, speed ilikuwa nzuri, japo haikuwa kubwa sana, lakini ilikuwa speed ya kutosha tu, na unaweza kuona wakaenda kufunga bao ilikuwa ni nzuri sana kwa kweli dakika 86. Sasa yote kwa yote unaweza ukasema kilichotokea ni mwamuzi alichokifanya ikafanya kwa uwezi kujua ni utashi wake ama nini, lakini ndio katoa maamuzi. Wakati mwingine maamuzi yanaumiza watu wengine na yananufaisha watu wengine.
Watu wengine.
Kwa hiyo that's football kwenye mazingira yanayotokea, nadhani ilikuwa
Na kwa nini kila siku tukizungumza kuhusiana na waamuzi, Jeff, yani inaonekana ni kama hizi timu kubwa ndo zinanufaika tu kila siku zenyewe, alafu timu ndogo yani zinaumizwa kiasi cha kwamba mpaka wakitoka uwanjani wanachoka.
Yani unajua Tuno, swali lako tunaweza tukajaribu kufananisha na hali ilivyo. Maana yake kuna issue kwamba timu kubwa zitapata faida tu, ni kawaida, tumezoea, sawa. Ukiangalia kwa mfano Arsenal weekend hapa. Arsenal maamuzi ya refa yalikuwa dhidi yao kwenye moja ya mechi yaliwaumiza.
Yaliwaumiza.
Jana tumeona Man City, even though kweli ile ilikuwa offside, lakini siku nyingine yoyote kama kungekuwa VAR hakuna ya kuchora ile mistari, Man City wangepata faida. Sawa, kwa hiyo Liverpool angekuwa amedhurika na maamuzi ya refa. Kuna mechi fulani hapa Man United nyingi sana kuanzia mechi ile na Middlesbrough wanatolewa, sawa, kucheza vizuri, lakini kulikuwa na influence ya makosa ya mwamuzi dhidi ya timu kubwa kwa faida ya timu ndogo. Sasa swali langu mimi kwa hapa nyumbani, how comes waamuzi ubinadamu wao unakuwa una athari kwa wadogo zaidi na unakuwa na faida kwa wakubwa?
Kuliko wakubwa.
Kwa sababu kwa mfano mechi ya jana tu, swala la penati, ilivyopigwa ile, sawa.
Ilivyopigwa yale makosa.
Angalia, unaweza ukarudi kwenye mechi ya Namungo na Yanga, unaweza ukarudi kwenye mechi fulani za Simba hapa, even though sawa some maamuzi mengine ni justifiable, lakini kuna mengine not justifiable. Sasa how comes waamuzi Ubinadamu wao ambao sawa tunapaswa kuuelewa. Basi siku zingine tuone Yanga kaonewa pale, yani tuone Yanga kafa 2-0 penalty, au Simba kafa 3 penalty.
Au Simba kaonewa.
Na kufa katika hizo tatu juu kwenye mechi ambayo ni ngumu na mechi ambayo yani ina maamuzi.
Yes, kwamba ile yani ule ubinadamu wa refa umeiathiri timu kubwa kwa faida ya timu ndogo, ili tuelewe sasa kwamba huu ni ubinadamu kweli.
Kwenye mechi ya maamuzi.
No, mimi kidogo I beg to differ kwa kitu kimoja tu kidogo tu kwamba hata hizo timu kubwa pia zimekuwa zinapewa maamuzi ambayo kidogo yamekuwa yana mushkil.
Lakini kwa 100% kiungo inaweza hata 10%.
Sidhani kama no, ni kwa sababu no, ni kwa sababu no, ni kwa sababu timu kubwa zinaweza kuzungumzika sana kwa sababu zina influence kubwa na watu. Lakini pia hata kuna baadhi ya maamuzi na wao pia wanapata matatizo kwenye mazingira kama hayo.
Wanaonewa.
Sometimes inategemea na jinsi hali ilivyo. Hizi influences zinakwenda pande zote. Nani ambaye atapata bahati ya kuzungumzwa sana, hiyo sasa ni lingine. Na unajua pia upande wetu pia na sisi tujaribu kuangalia tukimzungumza nani anakuwa na influence kubwa kuliko mtu mwingine, sio? Umeelewa?
Kabisa kabisa.
Lakini hata wao pia nao wanapata haya makosa, ina maana hayaendi kwa timu hizo ndogo, yanakwenda kwa timu ndogo sababu zinaonekana kama zinaumizwa. Sometimes unaona kabisa bana huyu anaumizwa kwa sababu ni mdogo. Unajua inategemea. Ni sawa sawa na wakati mwingine ukimwonea mtu mdogo unaonekana zaidi ya,
Jana ile sio kupata points 3 unaendelea na ligi. Yaani jana unatoka unaenda kwenu.
umeona. So nadhani tusimame hapo kwamba
Safari imekuita.
Sawa.
sometimes maamuzi yana mabaya yanaumiza sehemu zote ya.
Yanaumiza kote kote, ila kwenye asilimia